Kwa kuwa timu zote tatu ambazo tunazifadhili zinafanya vizuri, sisi tunasikia fahari sana na ndio maana kusema kweli tupo leo tena kuwapa fursa nyingine timu zetu hizi ziweze zikashiriki katika mashindano haya ya SportPesa Super Cup. Sasa timu ambazo tunazialika kucheza kutoka Tanzania ni pamoja na JKU kutoka Zanzibar ambapo mwakilishi wake tuko naye. Hivyo timu ambazo tunaenda kwenye mashindano yetu ambayo ndio sababu ya kuwaita katika mkutano huu ni kuwatambulisha kwamba yale mashindano ya SportPesa Super Cup ambayo tuliyafanya kwa mafanikio makubwa mwaka jana, sasa hivi yanakwenda kufanyika mjini Nairobi nchini Kenya kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 10 ya mwezi ujao. Kwa upande wa Tanzania, timu ambazo zinakwenda kushiriki ambazo tayari tulishawapa taarifa, safari hii tumefanya matayarisho mapema sana. Wanakwenda mabingwa wa Tanzania Simba, wanakwenda Singida United, wanakwenda Young Africans pamoja na JKU. Wakati tukienda kucheza kule Kenya lazima tuangalie kwamba lengo la mashindano haya yalikuwa ni nini. Lengo kuu la mashindano haya kusema kweli ni kutoa fursa kwa timu ambazo tunazifadhili sisi, lakini vile vile kwa zile timu ambazo zinaalikwa kuweza kuonyesha vipaji vyao, na ni eneo moja kubwa ambalo timu hizi sasa zinapata dirisha la kuonekana kiulimwengu. Kiulimwengu kivipi? Kwa sababu kwanza mashindano haya yanakuwa ni ya kimataifa. Sasa mtaona mwaka jana mshindi alicheza na timu ya Everton. Everton ni klabu kubwa Uingereza na duniani. Hivyo wachezaji wanapata fursa ama dirisha la kuonekana duniani. This time mshindi wa mashindano yetu haya ya SportPesa Super Cup atakwenda tena kucheza na Everton. Lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa mshindi wa mashindano haya akaenda Uingereza kwenda kucheza na Everton Uingereza. Sasa hiyo ni dirisha moja kubwa sana ambalo si tu tunaangalia zile dakika 90 mtakazokwenda kucheza na Everton, lakini kuna mambo mengine ambayo yatakuwa tied up na hiyo kama package. Utakwenda kuona mpira unaendeshwaje, utakwenda kuona stadiums zinatunzwaje, utakwenda kuona masuala yanayohusiana pia na uongozi wa kimpira na kadhalika. Professional player anatakiwa ajibehave vipi? Sisi Tanzania tumezoea mchezaji anakuwa ni wa maana zaidi kuliko hata klabu yenyewe.
Maandalizi yetu ya msimu uliopita ni tofauti na maandalizi ya msimu huu. Kwa hiyo kama klabu ya Simba tumejiandaa na tunashukuru kwamba tumepata taarifa hizi mapema kuweza kufanya maandalizi yetu kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo labda niwaambie tu wana Simba, pamoja na kwamba tunaenda Nairobi, lakini hatuendi Nairobi kushiriki mashindano, bali tunaenda kushindana, sababu tumejipanga na tunataka kufanya mwendelezo wa yale ambayo tumeyafanya katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ina wapenzi dunia nzima, kuacha Dar es Salaam na Tanzania, lakini tunajua nje ya nchi kuna washabiki na wapenzi wa Simba. Tulikuwa tunaomba wale ambao watapata nafasi ya kuja kusupport timu yetu wafanye hivyo, twende tukaisupport timu yetu, kwa sababu ni mashindano ambayo faida zake tumezisikia, ambapo wadhamini wetu wamezungumza kwamba kuna nafasi ya kwenda kucheza nchini Uingereza, na moja kwa moja hii itakuwa ni nafasi kuacha klabu tu kujitangaza, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wetu watatumia fursa hiyo kama nafasi ya watu kuwaona na wao kujitangaza. Kwa hiyo.
Sisi kwa niaba ya wanachama na wapenzi wote wa Yanga, bodi ya trustee, tunashukuru kwanza ushirikiano wetu na kampuni ya SportPesa, jinsi ambavyo tumeshirikiana kibiashara na katika huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunachukua nafasi hii kuwapongeza kwa niaba ya wanachama, na tunashukuru pia Kuwepo hapa kwa muda huu, lakini niseme kwamba dhamira kubwa ya kuwepo hapa ni kuwahakikishia Watanzania na wadau wa mpira kwamba Yanga itawakilisha vipi kule. Nianze kwa kusema kwamba tumekuwa na majanga kidogo na injuries baadhi ya wachezaji, na ndio maana tukua katika kiwango kizuri sana. Lakini naamini nathibitisha na kueleza Watanzania wote pamoja na kuthibitisha kampuni yetu ya SportPesa kwamba tutapeleka kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani zaidi, na kama unavyojua sisi hatuna wanasema veterans, tuna vijana wadogo ambao wako dynamic, wanapata experience. Naamini tutakwenda katika uwakilishi mzuri. Tunajua fursa ambazo zimetolewa na SportPesa kuhusiana na mashindano haya. Sasa sisi kama sisi, kwa sababu ndio hulka yetu kwenye mashindano ya kimataifa, basi tutaenda kupambana na timu zingine za kimataifa kule na kisha kama tutapata matokeo mazuri.